Aipata naaya nikipuoi ainoto imekuwa ni gari yako. Tafuta haki, kemea pepo analokusumbua. Tiaki namaayu tupuku. Naa eninoto ewueji nirowua tupuku. Apejo tupuku. Bwana tusaidie. Amaa keya nejing ewueji netum enirowua. Aijo kidim oltung'ani aitau tewueji nirowua. Akeya niton nijo mapuku. Ainoto enirowua palai. Tapejoki omehomo. Sema eti amina. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yangu, wacha maneno mengi, tafuta haki. Bwana tusaidie. Hata unapoomba kwa ajili ya eneo la afya yako, tafuta haki ulimwengu wa roho. Uponyaji ni kitu rahisi sana. Hilo tatizo ulilonalo ni rahisi mno, lakini Mungu anaangalia huyu mtu anayepita. Ngoja tu nitakuonyesha kwa neno. Hebu nenda kidogo, shuka nikuoneshe. Na Mungu ana upendeleo. Hebu mwambie ana upendeleo. Wewe unafikiri ana upendeleo? Ukishakuwa tuna haki, shetani mwenyewe anajua. Ndio maana anakutafutia vikwazo vingi ili tukosee tu, ili atushtaki. Bwana tusaidie. Hebu soma anasemaje? Amalizie.
Inasema, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ehe. Naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Inasema, je, si mimi ninayekutuma?
Je, si mimi ninayekutuma?
Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini.
katika Manase.
Tonimo dada, jamaa zangu ndio walio nini? Maskini nao ni mbaya. Gideon anasema jamaa zangu ndio walio nini? Ndio maana unapopata haki ulimwengu wa roho, hata baraka za Mungu lazima zikufuate. Hebu sema baraka zitanifuata. Sema basi amina. Unapokuwa unaomba umeokoka, umepata kitu kizuri. Huo wokovu tulionaye ni maisha. Hebu tuseme wote maisha. Sema tena wokovu. Sema tena wokovu. Unarekebisha maisha. Au yuko jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase. Ehe.
Inasema, na mimi ndimi niliye mdogo
Eh. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mwambie jirani yako, kila jeshi lililojipanga, mwambie nikiwa na haki, sema nina nguvu ya kuwapiga.
Kila jeshi lililo nikiwa na nguvu ya kuwapiga
Hebu na
ngolona.
usiogope jeshi wakati una haki.
Amen.
Hata akija watu 1,000, kama una haki ulimwengu wa roho, usiogope, maana Mungu atakuficha. Mwambie jirani yako, Mungu atanificha.
Mungu atanificha.
Haleluya, haleluya. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Mwambie nafichwa. Sema amina. Wewe unafikiri wewe mwimbaji aliimba tu hivyo hivyo eh? Kuna siri aligundua. Hebu malizia. Aha.
Naye akamwambia, kama
Na akamwambia, kama nimepata kibali cha uso wako, basi onyesha kuwa ndiwe unayesema na mimi.
basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema na tafadhali usiondoke hapa,
Tafadhali usiondoke hapa,
nikatoe zawadi yangu
nikatoe zawadi yangu. Umeona eh?
mbele zako.
Mbele zako. Akaenda akamtolea zawadi. Sasa ukitoka mstari wa 25 unakutana sasa pale wakati anapewa siri, kwani hawa Midian wamepata nguvu ya kuwafanyaje? Ya kuwatesa. Akamwambia ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Bwana msaidie. Gideoni alipovunja ile madhabahu, wa Midian wakapigwa. Hebu sema tena wakapigwa. Sema tena wakapigwa. Mara mingi unapokuwa unaenda vitani, tafuta haki kwenye vita. Kama una haki kwenye hiyo vita unayepigana, simama, usiondoke. Bwana msaidie. Lakini kama hauna haki, tafuta haki katikati ya vita, kwa sababu unapokuwa unafanya vita unashindana na kitu fulani, lakini hauna haki. Mara mingi watu wanashindana vile, unakuta wanashindwa vibaya. Wanashindwa nini? Vibaya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zakaria, hebu tumwangalie kuhani mkuu aliyevaa mavazi machafu kwenye hichi kitabu cha Zakaria, Zakaria 3 mstari ule wa kwanza.
Mpaka mstari wa 7. Na vita wakati hauna haki ya kupigana vita. Hebu soma anasemaje?
Kisha akanionyesha Yoshua
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika, na shetani amesimama mkono wake
na shetani ameshindana mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee wewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hii si kinga kilichotolewa
Je, hizi sio kinga ilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo nini? Chafu sana. Ana haki ulimwengu wa amani jamani. Wewe usione tu sisi mwaka tukisema tutoka pepo, anaondoka. Usifikiri tu ni kitu rahisi hivi. Na uzuri mmoja, ulimwengu wa roho unaangalia haki. Si mnajua wale wana wasekewa kwenye Matendo ya Mitume, wakati wanamkemea yule pepo, yule kijakazi mwenye pepo, wakasemaje? Kwa jina la Yesu wa Nazareth anayehubiriwa na Paulo, toka. Wale mapepo wakamwambiaje? Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni wakina nani? Wakasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, huyo we pepo toka. Pepo akamwambia tunamjua Paulo, Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Si walikosa majibu eh? Alafu pepo akafanyaje? Akawageukia, akaanza kufanyaje? Akaanza kufanyaje jamani? Wakanyang'anywa nguo, wakapita mjini wakati hawana nini? Si useme basi amina. Kwani unafikiri wale watu hawajatumia jina la Yesu? Walitumia, lakini walikuwa hawana haki ya kulitumia. Ndio maana mara nyingi tunapokuja kanisani, kila mtu hebu pambana, pambana uwezavyo, pambana. Hakikisha unapokuwa ndani ya kanisa uwe msaada kwa ajili ya wengine, uwe msaada kwa ajili ya mchungaji, uwe msaada kwa ajili ya jamii iliyokuzunguka. Sio unaenda mahali unakuta mtu unakosa haki kabisa hata kukemea malaria kwenye kichwa. Eh? Hebu angalia jirani yako, mwambie ukiona mtu mwenye malaria unakosa hata haki ya kumkemea. Unamwangalia tu hivi. Eh? Mwambie jirani yako haki. Kwani kama tu za haki unamwambia jamani, Bwana asifiwe, mikono yangu ni dawa. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hebu angalia kichwa chako. Anaangalia anakuta amepona kwa sababu una haki ya kukemea nini? Lakini hata kama ukienda hauna haki. Pepo. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku moja tulikuwa mahali tunafanya ibada usiku. Tukaomba, tukaomba, mapepo yakalipuka. Haya mapepo yalipolipuka kwenye hiyo ibada, kulikuwa kuna watu mbalimbali. Mzee mmoja wa kanisa akasogea karibu na huyo pepo, anasema toka pepo. Pepo akamkodolea macho akamwambia, hata wewe fulani, wewe, natoka na kuingia. Nikaona mzee amerudi nyuma yangu, mimi nikawa nacheka. Kumbe hata yule pepo alikuwa anaelewa yule jamaa yuko nini, hayuko vizuri. Akamwambia hata wewe fulani, hata wewe. Lakini alikuwa ni mzee wa kanisa wa kidini. Bwana tusaidie. Sema basi mzee wa kanisa wa kidini. Na akatoka, toka, toka, anachukua Biblia anataka kumpigia mtu kichwani. Toka pepo, toka. Anafikiria shetani, anafikiria yule pepo anaogopa nini? Toka, anafanya hivi, toka, toka. Pepo akamwambia wewe na wewe pia. Natoka na kuingia, akakodoa macho yaani mpaka nyeupe ikatoka. Nikaona jamaa akarudi nyuma yangu, akarudi. Akawa anasema shindwa, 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 anaenda taratibu. Kwa sababu ana haki. Angekuwa na haki yule pepo angesema hivi, angemwambia funga mdomo. Si pepo angeondoka. Lakini alikuwa na haki, maana yule pepo anajua njia zake. Bwana tusaidie. Sasa ifike mahali pepo anasema hata wewe fulani kabisa unaniambia, si aibu eh? Si ni aibu kubwa jamani. Bwana tusaidie. Ukishakuwa na haki ulimwengu wa roho, ukipita mahali hata harufu yako ina uponyaji. Hebu mwambie jirani yako, hata harufu yangu imebeba upako wa uponyaji. Si useme basi hata harufu yangu. Kikutana tu na mtu, hata ukitembea na mtu, ukikaa kwenye gari, kama una haki, akija mchawi kwenye hiyo gari, akikukata tu hiyo jicho namna hii, anaweza akateremka akaenda na mambo zake, maana wewe na yeye haziendani. Hebu mwambie jirani yako, Tuseme basi amina. Akija mtu, siku moja nilienda mahali moja nikawa nanunua vitu. Nimetoka kwenye mfungo wa siku 30. Sasa nimetoka tu kwenye ule mfungo nikaenda sasa kwenye hii nyumba kulikuwa kuna kompyuta. Nikaenda kwenye kompyuta ya kwanza ikazima. Nikaenda ya pili ikazima. Nikaenda ya tatu ikazima. Nikaenda ya nne ikazima. Ile ya kwanza ikarudi ikawa hai, nikarudi ikazima. Huyo dada akamwambia wewe ndio una shida. Nikajua nimekuja na upako wa mlimani. Nimekuja na upako wa mlimani, upako hatari. Sema basi amina. Wewe wachana na haki. Unajua kanisa lingeelewa lisingeshindana na watu kwa midomo. Bwana msaidie. Kanisa lingeelewa lisingeshindana na watu kwa nini? Kwa midomo. Wangeshindana na haki yao. Ulimwengu wa roho, uwe na haki. Yaani ukipita mahali unasema tu nimesema, nimesema. Na Mungu analifuatilia lile neno kwa sababu tayari wewe una haki ya kusema neno na linatimizwa. Watu wengi wananena maneno mpaka wengine wamesahau Biblia, wamesahau neno la Mungu. Maana wananena sana alafu yale maneno hayasaidii. Ananena mpaka wengine wanachukua Biblia, unakuta mtu analala anaweka anaegemeza kwenye kichwa. Eh? Anaona kwamba akiegemeza kwenye kichwa ndio nini? Ndio msaada unafanyaje? Utatokea. Kumbe hajui ni neno liingie ndani, uwe na haki. Lile neno likiingia ndani yako, hata ukisema Bwana umesema, ulimwengu wa roho inasema acheni neno la huyo mtu, acheni, acheni, acheni hicho alichokitaka, mpeni sawasawa na alichokitaka. Si useme amina. Tayiolo tuninge najoitoi ya baraki. Ukiomba tu naomba, unakiri tu kidogo, unaona mambo yanatokea. Sema basi yanatokea. Watu wanasema mbona yeye huyu mtu akiomba tu anajibiwa? Ndio maana wengi wakiwa wanaomba wanasema mbona yeye fulani tu akiomba anajibiwa, mbona mimi nikiomba sijibiwi? Sio kwamba ujibiwi. Mwangalie huyo mtu alivyo mbele za nani? Mbele za Mungu wake. Bwana asifiwe. Sasa anasema huyu Yoshua alipovaa mavazi machafu wakati anapigana, wakati ulimwengu wa roho Mungu anamkemea shetani. Maana Mungu alikuwa anampenda Yoshua kuhani. Biblia inasema malaika hakuingilia ile vita. Wakati wanapigana, wakati malaika amesimama, Yoshua anamwambia hivi wewe uko upande wetu? Malaika anamwambia hapana. Kwa nini? Uko upande wa adui? Siko upande wa adui, siko upande wenu. Kwa nini? Wewe umevaa mavazi machafu. Ulimwengu wa roho Mungu anamkemea shetani, alafu yule malaika anawaambia wale watu walioko karibu na Yoshua, mvulieni hayo mavazi machafu. Yoshua alipovuliwa, sema amina, shetani akakimbia kama ndege. Mwambie jirani yako kuna mambo yanasumbua sumbua. Mwambie usihangaishe akili yako. Wewe tengeneza mawasiliano yako na nani? Hata kama watu wanakucheka, wengine wanakung'ong'a, wewe achana na maneno yao. Wewe dumisha mawasiliano yako na Mungu. Zidisha ule upendo wako na nani? Na Mungu. Wao wananena, wanakunena, wanalala, wanaamka kesho. Yaani mimi sasa hivi, hebu mwambie jirani yako, mimi sasa hivi hata watu wakinena maneno mengi, mimi sishindani nao. Bwana msaidie. Anakuambia wewe mjinga, unamwambia mimi sio mjinga. Kwani wewe ni mjinga kweli? Unashindana na mtu anayekuambia mjinga? Mimi sio mjinga, wewe mjinga. Mimi sio mjinga, wewe mjinga. Mimi sio mjinga. Sasa utashindana hivyo mpaka Yesu anarudi. Nikwambia wewe mjinga, mwambie mimi sio mjinga. Wewe kula pambako, piga perfume, pita njiani, tembea. Sema basi amina. Si useme amina kwa jina la Yesu. Wewe sijui kwa kila wewe unapeleka wapi maneno mengi? Eh? Na hii dunia sasa hivi mbile maandiko yanasema upendo wa wengi umepoa. Maneno ni mengi. Au jui maneno ni mengi? Maneno ni mengi kwenye hii dunia sasa hivi. Na sasa hivi inatakiwa utengeneze uhusiano wako na Mungu wewe, kwa sababu wewe ndio unajuana na Mungu. Sema eti amina. Huyu anayekuambia habari wewe humjui Mungu, kwani wewe aliingia ndani yako, anajua agano lako ulioitiwa? Anajua vile umeitwa? Ajui. Wewe mwambie mimi nimeamua kumpenda Mungu. Ah, wewe una Mungu, mwambie wewe umesema mimi nampenda Yesu Bwana. Unajua Yesu alipita kwenye mapito, lakini alikuwa ajibu watu sana. Anamwambia wewe unajifanya uko sawa na Mungu, anamwambia wasema wewe. Kwani amemwambia yeye yuko sawa na Mungu? Wewe wasema. Wewe unajua wewe tunakupiga maana unajifanya uko sawa na Mungu. Wasema wewe, ananyamaza. Angalia tu, hana maneno mengi.
Mungu atupe neema wakati huu, dakika hizi za kumalizia, tuwe na nguvu ya kushinda, tuwe na haki ya kupita ulimwengu wa roho. Hiyo ndio dua yangu mimi na nini na maombi. Na nikupe siri kidogo, nikumegeka siri nini? Wacha maneno mengi. Uzuri ni Mungu ndiye anajua kwamba wewe ulivyo na yeye. Kwani kuna mtu anajua mwenzake alivyo na Mungu? Unaweza kuingia moyoni mwangu angalie na waza nini? Mimi ndio najua. Na urafiki wangu na Mungu umeanza mbali. Sema basi umeanza mbali. Wewe una miaka 20 ndani ya wokovu. Umemtumikia Mungu, umepita kwenye jangwa, umeteseka. Leo umepata kakazi, unakula, unakunywa. Watu wanakuambia unaringa, unaringa, unaringa. Waambie upendo wangu sio hivi vitu na Mungu, imeanza mbali. Wewe ni kwamba tu uelewe, si useme amina. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Wewe unajua siku hizi akienda bana hata nini na nini na nini, wewe unaelewa. Ila unajua siku hizi bana analingalinga tena ni kachawi. Maana watu wengi sana wanapenda kumpa shetani nini? Utukufu. Wakiona naomba fanya kitu mtu labda ni mchawi, huyu mtu mwambie upendo wangu na Mungu haujaanza jana wala leo. Ni wa muda mrefu. Kuna wakati nilikaa sina, nilikuwa rafiki yake. Kuna wakati alinipa, nilikuwa rafiki yake. Wewe unaongea ili iwaje? Unataka nini? Si useme basi amina. Sasa wewe unaanza kujitetea. Unajua wewe umesema mimi naringa. Hey, kwani wewe unaringa kweli? Wewe unaringa? Si useme amina. Mwambie basi siringi eti. Maana unaweza ukatembea wengine wanakunena vile wanavyotaka. Sasa acha maneno mengi. Naomba Mungu atupe neema. Naomba Mungu atupe neema kitu kinachoitwa haki. Hebu sema haki ya sauti. Wengine wote hawajafanyaje? Sasa unaanza kusema, sasa itakuwaje? Amesema sijui niko hivi. Mimi naangalia ulimwengu wa roho na haki ya kupita. Haki ya kufanyaje? Tendo tena hivi. Tendo mapepo, magonjwa. Sema kwenda. Useme eti kwa nguvu. Sema kwenda. Yeah. Na kama kulialia, unalia nini? Wakati umempata Mungu mzuri namna hii. Eh? Ndai mabeti ao mwanangai. Mabeti ao muno